Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakia ziada za rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wale wapendwa watazamaji wa Maalim Shabani Online TV na wapendwa wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali tunavyovileta katika chaneli yetu hii, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla walipe kila la kheri kwa ushirikiano wenu. Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi, Mwenyezi Mungu awahifadhi na mahasidi na wanga na wachawi. Mwenyezi Mungu awafungulie katika maisha yenu na katika riziki zenu. Wale ambao hawakupata waume, Mwenyezi Mungu awajalie waume bora, na wale ambao hawakupata wake, Mwenyezi Mungu awajalie wake bora, na wale ambao wapo katika ndoa, Mwenyezi Mungu azidumishe ndoa zao, azijalie baraka na kheri. Ama ndugu yangu, jana tulikuwa tuna kipindi kwamba dawa ya chuma ulete. Tulieleza kwamba tulifikia kwenye hatua ya kusema ukipokea pesa sema bismillah, alafu kuna dua utaisoma kipindi cha kurudisha chenji, unatakiwa dua hiyo uisome. Na leo tupo katika mwendelezo wetu ule wa dawa ya kuzuia chuma ulete, kwani hawa viumbe si wazuri na hawa viumbe hawatupendelei kheri hata kidogo. We unahangaika kwa jasho lako, kwa nguvu zako, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie riziki. Wengine wanasomesha watoto kwa shida, wengine wana wagonjwa, wengine wana mambo kadha wa kadha, lakini yeye mtu mmoja tu anakaa, ikifika jioni anakuja anachukua pesa kama za kwake. Kwa kweli hili jambo si zuri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awaadhibu hawa watu, watubie hali yao hiyo, na kama wataleta ukaidi, Mwenyezi Mungu awashughulikie kwa kukusanya pesa za watu pasina kutumia nguvu. Na wale wenyewe wanaotumia nguvu hawanufaiki na biashara zao. Tumesema kwamba utakapopokea ile pesa utasema bismillah, na utakaporudisha chenji kuna dua utaisema. Dua yenyewe utaisema alhamdulillah kafanihimullah, alhamdulillah kafanihimullah. Hiyo kipindi unarudisha chenji ni dua, unaweza kusema, naweza kutumia msemo ni dua ndogo, lakini hakuna dua ndogo. Kwa nini unasema alhamdulillah? Jambo la kwanza utakaposema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ataifungua hii riziki, itakuwa ni yenye kuongezeka, haitapungua. Na ndiyo ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani. Allah anasema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mkinishukuru chochote mnachokipata mimi nitawazidishieni, la azidannakum. Kwanza utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu ili aendelee kuzidisha katika kile unachokitafuta au katika ile biashara yako. Na kweli Allah hana sifa ya urongo. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli. Aidha we mwenyewe utakuwa ni mchanganaji wa habari. Kwenye genge lako umefukia miilizi chini, na huku unataka hii dua ikuhifadhi na chuma ulete. Kwa kweli utafeli. Jihakikishe kwamba huna lolote, huna chochote, au na mitalasimu imeandikwa andikwa vitu vya ajabu ajabu umeifukia chini au umeining'iniza juu, halafu na huku unataka useme bismillahi na useme dua hii ili chuma ulete wasikusumbue. Kwanza safisha hivyo vitu vyako, kwa sababu Allah hataki kushirikishwa na chochote. Jamani, tunarudia tena, hii ni dua ya chuma ulete kweli. Wale kipindi cha nyuma niliokuwa nawaelekeza wamefaidika nayo hii dua, wamefaidika nayo kwa kiasi kikubwa mno. Unapokea pesa unasema bismillah, unarudisha chenji unasema alhamdulillah kafanihimullah, kwamba utakaporudisha huku kipindi unachagua chagua chenji unasoma ile dua alhamdulillah kafanihimullah, unamrudishia chenji. Wallahi thumma wallahi, achukui chuma ulete yoyote. Kwanza Allah atakuzidishia kwa kushukuru kwa kusema alhamdulillah.
Alafu jambo la pili umesoma dua kafanihimullah, Mungu anitosheleze kutokana na vitimbi vyao hawa maadui hawa wa chuma ulete wanaochukua pesa kwenye maduka ya watu. Kafanihimullah, anitosheleze Mungu mimi kutokana na wao. Basi kwa uwezo wa Allah wataona kiza, na matokeo yake watakuita mshirikina, watakuita mchawi kwamba huyu bwana, na matokeo yake wataanza kukutafutia lakabu mbaya mbaya. Bwana yule pale akipika chakula chake anachangana na uchafu uchafu. Lengo wakuchafue kwa sababu wameshashindwa kuja kuchukua vile walivyovizoea. Na chuma ulete hana rangi ndugu yangu, hana kabila, hana dhehebu na wala hana umri. Usiseme kwamba ukimwona mtu mzee, anaweza akawa mzee na asiwe chuma ulete, na anaweza akawa kijana akawa chuma ulete. Wako vijana wangapi macho wanatumika kwenye chuma ulete? Ndugu yangu mtazamaji, tumie hii dua, pokea pesa kwa kusema bismillah, afu mrudishie chenji kwa kusema alhamdulillah kafanihimullah, Mwenyezi Mungu anitosheleze mimi kutokana na wao na vitimbi vyao. Basi hapo hachukui mtu hela. Usiache kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Leo tumemaliza mada ya chuma ulete. Ichukueni ndugu zanguni, ifanyieni kazi. Hii ni dua ni kubwa. Kwa wale wanaofuatilia mwendelezo wa vipindi vyetu huko nyuma nilishaeleza mwanzo wake unafanyeje, na hapa leo ulikuwa ni mwisho. Hii ni sehemu ya pili katika kuikamilisha ile dua ya chuma ulete. Ifanyie kazi hii dua ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia chaneli yetu pendwa Maalim Shabani Online TV kwa vipindi vyetu mbalimbali vyenye faida. Una jambo la kuuliza unaweza ukanipigia simu 0625575272 kwenye WhatsApp au kwenye kawaida 0717284242. Pia tunawakaribisha Ummu Shifa mje hapa kwa mambo mbalimbali. Kituoni kwetu hapa tuna mambo mengi sana mtafaidika nayo wewe mtazamaji, kokote pale duniani ulipo, njoo tunakukaribisha Ummu Shifa. Na inshallah taala karibuni tutazindua mpango maalumu wa huduma kwa jamii. Tutakuwa tunapita huko mtaani, huduma kwa jamii, tutakuwa tunahudumia jamii bure kwa watu maalum. Kama Allah siku akikubahatisha utakuwepo ni miongoni mwao, Mwenyezi Mungu atakushika mkono na hiyo hali itakuondoka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi kwenye mitihani yako. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.